Umekujia mkono wa Idi, yaani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya mantiqa, lakini kadhalika yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka katika darsa letu lililopita tumetazama ad-dalalatu lafudhiya, tukatazama ad-dalalatu lafudhiyatu al-aqiliya, tukatazama mpaka tulipofika pale mwishoni.
Naam.
Na leo tunakwenda kutazama ad-dalalatu al-iltizamia. Kwa maana tunaposema ad-dalalatu al-iltizamia, hii ni dalili inayoonyesha, inayolazimisha kuwepo kwa kitu fulani ndiyo sababu ya kitu fulani kuwa kipo. Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Iltizamia, tunakwenda sawa? Hiya dalalatu lafudhi, nayo ni dalili ya nini? Ya tamko au neno, ala maana kharijin anil maudhu'i, kutokana na maana ambayo iliyotoka nje ya nini? Ya maudhui. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tena maudhui lahu, maudhui yake lazimu lahu, ambayo inayolazimisha au inayolazimika maudhui hiyo kuwa na kitu hicho. Sawa? Kadalalati lafdhi dawati addawatu ala alqalami, kama vile dalili ya neno unaposema addawatu, maana yake kidau cha wino, kidawi cha wino kile, ala alqalami, kwa kukusudia nini? Kalamu. Haiwezi kuwa kalamu kama haina wino mzee. Inakuwaje kalamu na haina? Kwa hiyo ule wino sasa ndio inaitwa adalalatul iltizamia, yani dalili ya ulazima. Ili iwe kalamu lazima yake iwe na nini?
Na wino.
Sasa adalalatul iltizamia, sawa.
Naam.
Sasa wataalamu wa ilmu almantiqi wanasema yushtaratu, imewekewa nini? Sharti nini? Fi dalalati iltizamia, katika hii dalalatul iltizamia, Kwa maana inayolazimisha au lazimika kuwepo kwa kitu fulani, ndipo patajwe uwepo wa kitu fulani. An yakuna luzumu, kiwe kile ambacho kinacholazimishiwa kwacho, yani katika kalamu uwepo nini? Wino, sawa. Bainan, iwe ni kitu kilicho bayana. Wewe unajua ili iwe kalamu lazima iwe na nini? Ni kitu bayana, ni kitu cha kujificha kwamba kalamu ina wino, sio kitu cha kujificha, sawa? Kwa sababu ndio wino unaofanyaje, unaoandika. Kama wino hakuna, kalamu haifanyi nini? Wakati huo kwa mujibu wa watu wa mantiki hatuiti kalamu kwa sababu haina wino. Ni inaitwa dalalatul iltizamia. Tunaelewana vizuri? Ukisema kalamu itabidi utakuwa umefanya makosa kama haiandiki, sawa? Ili iwe kalamu inatakiwa ifanyeje? Ndio maana yake. Tunakwenda sawa? Bil maana al akhas, hii ni kwa maana maalum kabisa, bi an yanqula dhihnu ila lazimi, kwa sababu hapa akili itachofanya itahamisha maana ya kidau cha wino ila lazimi, kwa maana kuna almalzumu na kuna allazimu. Sasa ubongo unachofanya unabeba maana ya kidau cha wino, alafu unaihamishia kwenye nini? Kwenye kalamu ambayo ndio allazimu. Almalzumu, allazimu ambayo ni nini? Kidau cha wino. Almalzumu ni kalamu. Kwa hiyo akili itabeba kutoka katika allazim itabadilisha kwenda katika almalzumu. Kwa maana kinachokusudiwa hapa ni nini? Ni kalamu, sio kidau cha wino, kwa maana kidau cha wino, sawa? Bimujarradi samai almalzumi, kwa mujarradi ya kusikia nini? Kitu kinachoitwa almalzum. Almalzumu ni nini? Ndio ule, yani ile kalamu yenyewe. Allazim ni nini? Ni wino. Tunakwenda sawa? Tena min duni hajatin ila dalil, tena bila hata ya kuanza kuhitaji dalili. Tunaelewa vizuri? Kuna wale watu wa dalili, yaani ukishasikia tu hivyo wala huwezi kusema dalili, tunataka dalili, tunataka dalili kama ni kalamu, tunataka dalili kama ni kalamu. Unakuwa wewe ni jahil murakabu kama unakuwa hivyo, eh? Tunaelewana vizuri, eh? Kwa hiyo ukisoma fani ya mantiki akili inafanyaje? Inatanuka, unakuwa na akili kubwa, unakuwa na maarifa mazuri. Tunaelewana vizuri? Nje ya hapo utakuwa mtu wa mauzauza na utakuwa mtu wa maajabu maajabu tu. Fanya maajabu unahisi unajua sana, kumbe maskini watu wamekaa pembeni wanajichekea tu na mauzauza unayafanya. Sisi ndio tunajua Qur'ani na Sunna, uongo mtupu. Hakuna eti kwamba eti ndio anajua Qur'ani na Sunna kupita watu wengine wote, uongo. Yaani wameanza kujidanganya wao wenyewe, wakajipatiki wao wenyewe na wakajisahihisha wao wenyewe na wakajipa usahihi, yani wakajipa maksi wao wenyewe. Wewe uliona wapi? Mwanafunzi wewe mwenyewe ndio unatengeneza mtihani wako wewe mwenyewe, wewe mwenyewe unajisahihisha, wewe mwenyewe unajipa maksi, wewe mwenyewe ndio unajua sana. Wewe uliona wapi vitu vya namna hiyo? Sasa kuna watu wako hivi, hizi fani zimewapita mbali sana, na akiwaletea hizi fani utasikia haram, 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 mishipa inasimama, haramu, haramu, haramu. Unatolewa na kauli za wanavyoni ambao hata maskini hawawaelewi wale wanavyoni walikusudia nini. Wameharamisha haramu, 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 haramu. Sasa hebu nyinyi mkitazama uharamu wa hii fani hapa ni nini? Hebu niambieni. Yaani uharamu hapa ni nini? Hii fani inawaambia watu wa kazini, inawaambia watu wakaibe. Ni kwa sababu ukisoma hizi fani unakuwa na akili kubwa. Ukishakuwa na akili kubwa ni vigumu yeye kufanyaje? Kukutawala. Kwa hiyo lazima akupige pini hizi fani usisome, usome vile vya mauzauza tu. Amesema fulani, amesema fulani. Hivyo mtasoma sana huko kwao. Kasema fulani, kasema fulani, kasema fulani, kasema fulani. Hiyo ndio dalili ya elimu kubwa. Sasa mambo kasema fulani, kasema fulani, nani anashindwa vitu vya namna hiyo? Semeni tu ukweli jamani. Kasema fulani, kasema fulani. Nani anashindwa vitu vya namna hiyo? Kila mtu anawe. Hata wewe ukichukua kitabu kasema fulani, kasema, utashindwa. Labda utakuwa tu hujahifadhi basi. Lakini sio kusema eti hujui. Hujahifadhi tu. Si ndio kanuni ndugu zanguni? Hata mitihani tunapimwa kumbukumbu, sio tunapimwa kujua. Huo ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Ukiwekewa mtihani unapimwa kumbukumbu, unakumbuka ulichosoma, ndio maana ya mtihani. Lakini ukipewa kitabu una uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Kwa sababu gani? Unapimwa pale ni kumbukumbu tu basi. Unakumbuka ulichokisoma darasa la pili, ndio unawekewa pale mtihani. Wewe uko darasa la 11, unakumbuka ulichosoma darasa la pili, ndio unawekewa pale mtihani.
Alafu kuna watu wanadanganya watu, wanasema katika madrasa za watu wa tasawufu hawafundishi tauhidi. Mambo ya uongo kabisa haya. Ndio jinsi ilivyo. Yaani watu washawatazama watu wakaona watu wengi ni awamu, ni watu ambao hawakusoma na wala hawana mpango wa kufanyaje, wa kusoma. Ndio wanawadanganya watu kwamba shule za watu wa tasawufu hizi hazisomeshi kabisa tauhidi, kwa sababu zikisomesha tauhidi wale watu watajua ushirikina wanaofanya watu wa nani wa tasawufu. Subhanallah, maneno ya uongo kabisa. Baada ya watoto kumaliza mashafu na wengine hata kabla hata ya kumaliza mashafu, walimu wa madrasa huwa wanawasomesha watoto arkanul islami khamsatun, si ndio hivyo? Nguzo za Kiislamu ni ngapi? Ya kwanza huwa wanawasomesha nini? Shahadatu an la ilaha illa Allah. Hiyo ni nini? Ni nini hiyo?
Tauhidi.
Sasa kwa nini watu wanawadanganya watu mchana kweupe kabisa kwamba madarisi za watu wa tasawufu hazifundishi tauhidi? Mambo ya uongo kabisa haya. Jamani, kuweni makini na watu wawe na insafu, wawe wa kweli. Madarisi zote zinafundisha tauhidi, hakuna hata madrasa moja ambayo ifundishi tauhidi, Sheikh. Au kalaba hao wanataka zile tauhidi za miungu watatu, zile sawa, hatufundishi hizo za miungu watatu, alafu tukazichanganya tukazifunga zile na super glue ndo akapatikana Mungu mmoja, hizo hatufundishi. Lakini ile alifundisha Bwana Mtume tunafundisha sana, shahadatu an la ilaha illa ye. Watoto, hata mtoto yani yule yuko chuoni pale ndio kwanza anaanza, ukimwambia kam arkanul islami atakwambiaje? Arkanul islami khamsatun. Ehe, ya kwanza atakwambia shahadatu an la ilaha. Tauhidi sio tauhidi? Unasemaje hatufundishi? Kwa nini? Kwa sababu amfundishe yale matauhidi ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ndio maana mnaambiwa hamfundishi tauhidi. Hatufundishi Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Hivyo ndio hatufundishi. Lakini tauhidi mzee tunafundisha sana. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha.
Sasa tunamalizia katika darsa letu ili kuangalia al-khulasa. Tunaona sawa? Hili somo namna tulivyosoma, tulianza hapa ad-dalala. Ad-dalalatu ndio tulianza hii. Tunakwenda sawa? Hii ad-dalala ina matawi. Tukaanza ad-dalala, kuna dalalatu lafudhia, yani kwa maana zipo dalili za maneno, na kuna ad-dalalatu ghairu lafudhia, na kuna dalili zingine hazitegemei maneno. We mzee, kimya tu, lakini mtu anakuwa kashaelewa. Sawa? Ghafla umekuja umeona mtu katika macho yake kunatoka machozi. Kwa hiyo vyote vile adalalatu ghairu lafdhiya, dalili ambaye haiendi sambamba na maneno, itabidi sasa wewe ufanyeje? Itabidi wewe uanze kujiuliza au uanze kuuliza. Utamuuliza yule mtu, bana, kuna shida gani? Si ndivyo? Kilichokufanya uulize shida ya yule mtu ni nini? Umeona machozi yanatoka katika macho yake. Kwa kawaida huyu atakuwa na jambo tu. Ad-dalalatu ghairu lafudhiya ni dalili ambayo haitegemei maneno. Sawa?
Naam.
Lakini hii ad-dalalatu lafudhiya na yenyewe ina matawi. Kuna ad-dalalatu lafudhiyatu aqiliya. Tunakwenda sawa? Kuna dalili ambayo yenyewe ni ya maneno lakini inategemea akili. Sawa? Inategemea nini? Akili ndio uweze kufahamu mambo. Ni maneno, lakini hayo maneno yenyewe hayaji tu ili mradi yamekuja, bado yanataka akili. Kama akili huna we mzee, hata akija hayo maneno kazi bure tu kwako, takusumbua. Tunaona sawa? Lakini kuna ad-dalalatu lafudhiyatu tabiiya, kuna dalili ya kawaida kabisa ya maneno, lakini maneno yenyewe ni ya kawaida. Hapa tulitoa mfano dalili ya akilia. Kwa mfano, umekuja mtu anashika tumbo afu anasema Unacho hapo unajua nini? Dalili hii inakwambiaje?
Hii neno alafu ameshika, inakwambia kabisa hii neno ni dalalatul aqliyatu lafudhia. Imeshasema hii kwamba huyu jamaa anaumwa, na kinachomuuma ni nini? Hapo aliposhika ndipo anapouma. Kwa hiyo tunachofanya nini? Pelekeni hospitali huyu. Tunakwenda sawa? Na kuna dalili ambayo ni tabiia ya kawaida kabisa, inahitaji maneno lakini sawa, at-tabiia ni ya kanuni ya mwanadamu, ndivyo alivyo, sawa. Alafu kuna ad-dalalatu lafdhiyatu wadhiya, kuna dalili ambayo ya maneno lakini maneno yenyewe ni ya mandhari fulani, mandhari tu yanasema. Tunaelewana? Haya, kuna ad-dalalatu ghairu lafdhiya. Hii ghairu lafdhiya na yenyewe na matawi vile vile. Kuna ghairu lafdhiyatun aqliya, sawa, ghairu lafdhiyati aqliya. Kuna dalili ya isiyoambatana na maneno lakini inataka akili, na kuna dalili ambayo ni ya kawaida, na kuna dalili ambayo ni ya mandhari, sawa, haitaki maneno lakini ya mandhari, haitaki maneno lakini ni ya kawaida, haitaki maneno lakini inataka akili. Tunaelewana vizuri? Ndio kama huo mfano, umekuja umekuta mtu anatokwa na machozi, lazima utamuuliza tu, bana, shida nini? Kwa sababu unajua si hali ya kawaida hii mtu kutokwa machozi hivi hivi tu bila sababu. Huyu ana tatizo, ehe, anamwambia bana, nimeibiwa simu yangu. Ah, usilie sasa kwa simu wewe mzee. Ndio naanza kumwambia hivyo, sawa? Tunaelewana vizuri? Haya, katika hii adalalatul wadhiya sasa unaiona hii? Wewe mzee umeiona hii? Wadhiya. Hii wadhiya nayo ina matawi matatu. Ina wadhiyatun mutabaqiya, ina wadhiyatun tadminiya na ina wadhiyatun iltizamia. Ndio hii tumeimaliza leo. Tunakwenda sawa? Wadhiya mutabaqiya yenyewe inaeleza katika masala ya kitabaka zake sasa. Na hii sasa ukitazama almutabaqiya na tadminia na iltizamia. Hii tadminia na iltizamia ni tawi la hii mutabaqiya. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hizi sasa ndio khulasa ya darsa ambayo iliyopita. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo leo tunakuwa tumemaliza hii ad-dilalatul iltizamia. Kwa hiyo darsa litakalofuata tutakwenda kutazama sasa kanuni nyingine, sawa, jinsi mambo yanavyokuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jambo la msingi unaposoma hizi fani unakuwa ni mtu ambaye una upeo mkubwa kidogo. Tunaelewana vizuri? Yaani usiishie tu kuwa ni mtu ambaye unatafsiri neno kwa neno alafu ndio unasema bonge la ilmu. Yasia watu wako mbali sana na ilmu jamani. Mtu anatafsiri qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa mmekuwa Waislamu. Alafu hiyo ndio ilmu kubwa, hakuna mwingine yoyote anaweza kujua bali anajua yeye. Kweli jamani? Na nyinyi mnaaminishwa hivyo na mnaamini hivyo kwamba ukisoma matini vizuri kabisa ukatafsiri basi ndio ilmu yenyewe. Ilmu haiko hivyo. Kusoma matni vizuri ni mwanzo wa ilmu na kutafsiri maneno ni mwanzo wa ilmu. Ilmu iko ndani. Ndio maana tunasema mara nyingi sana dalili sio kusoma aya au matni ya aya au hadithi alafu kisha ukatafsiri. Hii aya na hadithi vimebeba nini? Hiyo ndo dalili. Kilichobebwa ndani ya aya na kilichobebwa ndani ya maneno ya Mtume yamebeba nini? Hiyo ndo dalili. Dalili sio matni na tafsiri. Matni na tafsiri ni njia nyepesi inayokurahisishia kuifuata nini ilmu pale ilipo. Man ahdatha fi amrina hadha ma laisa minhu fahuwa raddu. Angalia maneno yalivyokaa. Mwenye kuzusha katika jambo letu hili. Kwanza swali la kwanza linaanza, jambo lilokusudiwa hapo ni nini? Ingekuwa tu mwenye kuzusha katika dini, kesho katika dini. Sasa fi amrina hadha. Hadha ni nini?
Ndio sasa unapoanza hapo unaweka, unaanza nini? Rumuzu alilmi. Ma laisa minhu. Minhu inafata nini? Kama jambo atakayezusha tu ni uzushi na motoni, minhu inafata nini? Ndio dalili zilivyo. Dalili sio kusoma matini na kutafsiri. Tunaelewana vizuri? Fahuwa raddu, kwisha habari. Basi mtu anasoma hivi alafu anachukua vitabu, amesema al-Imamu Razi, amesema al-Imamu al-Qurtubi, amesema al-Imamu Barbahari, amesema Imamu kadha, anakuwekea pale orodha ya vitabu vingi. Unaelewa maana yake? Ni kuchanganya akili kwamba anajua sana, kumbe ni mjinga sana. Vile yani kwa kiasi kile anachotaka kuonyesha kwamba anajua sana, ndio kiasi hicho kinaonyesha kwamba yeye ni mjinga sana. Lakini bahati mbaya sasa watu wengi sana ni wajinga kupita ujinga. Kwa hiyo wanaona ile ndio elimu yenyewe. Kwani kataja vitabu? Kwani kutaja vitabu ndo nini? Kasoma sentensi kwenye vitabu, kazielewa. Kusoma kwani kuna shida? Kusoma ni shida? Kazielewa hizo sentensi? Kusoma kitu kingine, kuelewa. Ndio maana tuna dua ile inasema Rabbi zidni warzuquni. Kumbe ufahamu ni nini? Ni riziki. Kwa hiyo Mungu akuzidishie nini? Ilmu. Haikubaki tu kuzidishiwa nini? Ilmu. Sasa unipe riziki ya ufahamu katika ninachokisema. Namalizia maneno, Waarabu wana msemo mmoja wanasema wujudu rasi fi kulli jasadin amrun, sawa?
Naam.
Anasema kupatikana kichwa katika kila mwili, hili ni jambo ambalo liko wazi, amrun wadihun, ni jambo liko wazi. Walakinna alwujuda alaqla fi aqli fihi, lakini kupatikana akili ndani ya kichwa hicho, amrun yuradu fihi niqash, ni jambo sasa linataka munakasha. Kichwa kila mtu anacho, akili katika hicho kichwa alichokuwa nacho zimo. Hilo ndo swali la msingi. Kupatikana kichwa katika kila mwili ni jambo ambalo wala halihitaji mjadala, kila mtu kichwa anacho, lakini akili zimo katika kichwa hicho, hapo ndo panahitaji mjadala. Sasa zimo humu kweli? Naanzia hapo, sawa.
Naam.
Na vile vile shahada, waraqatun yuthbitu annaka taallamta, shahada ile shahada ni karatasi tu ambayo inaonyesha kwamba wewe umepita darasani umesoma. Walakin la yuthbitu annaka fahimta, lakini haithibitishi kwamba umefahamu ulichosoma. Shahada, kuwa na shahada, bwana mimi nina majesteri, sawa, ni karatasi inathibitisha ulisoma, lakini haina yani uthibitisho kwamba ulifahamu ulichokisoma. Shahada haina maana hiyo kwamba umefahamu ulichosoma. Inathibitisha tu bana, huyu jamaa alipita jamia, sawa, na amepata shahada. Kuthibitisha ulifahamu ulichokisoma ndio tunakusubiria sasa pale katika aya na hadithi. Ukianza kuzisoma zile hadithi na tunukulia maneno mengi sana, alafu watu wanakuja kuambia bana, mzee, ukweli umenukuu maneno lakini hujayaelewa. Unasema wewe ndio hujaelewa. Kwani alonukuu ni mimi ni wewe? Ni wewe. Sasa hujaelewa. Hapa kuna kadha, kuna kadha, kuna kadha, kuna kadha. Wakati mwingine unabakia ubishi tu. Mtu anakuwa ashaelewa kabisa kwamba huyu bwana alichosema ni sahihi. Anakuambia sarfa hapa hatutaki, hatutaki balagha, hatutaki si mantiki, hatutaki kadha. Sasa ulivisomea nini kama havitakiwi? Vitumike wapi? Hapa nataka sheria tu. Haya, tunge basi na huko mavyuoni kwetu tungesoma hiyo hiyo sheria tu. Jamani, sheria bila lugha inaweza kuwa sheria? Na ndio maana kuna sheria alafu kuna vifungu vya kutafsiri nini vinafata nini sawa wakati sheria yenyewe ipo. Haya, tumemaliza inshallah. Kwa hiyo darasa letu hili la leo zingatieni hayo, sawa? Tuangalie khulasa katika dalala hizi, sawa, na migawanyo yake ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayofanya Mola wetu ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Umekujia mkono wa Idi, yaani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.